Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari picha inaonyesha kocha Hamdi Miloud wa Young Africans pamoja na kocha Fadlu Davids, huku kichwa cha habari kikisema triple hii kazi ipo. Fadlu akiwa anaelekea kwenye dabi ya tatu, wakati Hamdi Miloud akielekea kwenye dabi yake ya kwanza. Kunaambiwa Arajiga ndiye Pilato wa mchezo wa dabi utakaofanyika Jumamosi ya Machi 8, 2025, Simba dhidi ya Young Africans. Fadlu Hamdi, namba zinaongea. Fadlu amekuwa na michezo mingi sana mizuri, akiwa na matokeo mazuri kwelikweli, akiweza kutoa sare mara mbili na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Young Africans, wakati kocha Miloud Hamdi akitoa sare mara moja na kuweza kushinda michezo iliyobakia. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Je, nini ni nini? Basi nenda kasome. Lakini pia Kibu ala kiapo, ni kiapo gani ambacho Kibu Denis amekula? Nenda kasome zaidi, kwa sababu amekwambia hizi mechi za dabi ndizo mechi anazozitaka kuzicheza na ni mechi ambazo anacheza kwa nguvu, kwa sababu zinamtengenezea heshima mpaka mwisho wa msimu. Kwa upande wa Simba, wafungaji ni Jean Charles Ahoua mwenye mabao 10, Leonel Ateba mwenye mabao 8, Steve Desse Mukwala mwenye mabao 8, Fabrice Ngoma mwenye mabao 3 pamoja na Shomari Kapombe mwenye mabao 3. Mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Aziz Ki atinga kambini afanya kikao na kocha. Ikumbukwe jana zilitoka habari kwamba Aziz Ki ameonekana akiwa hospitalini, watu wakawa na hofu anaweza asionekane, lakini ameshatinga kambini na amekwenda kufanya kikao na kocha. Ni kipi ambacho amekizungumza? Nenda kasome gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia mambo sita ya kuibeba Man U ni yapi? Kocha Ruben Amorim ameyazungumza, nenda kasome pia. Miongoni mwa hayo amesema baadhi ya wachezaji wengi wa Manchester United wanatakiwa wauzwe dirisha kubwa la msimu, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini pia ligi kuu leo Alhamisi, KMC dhidi ya Fountain Gate majira ya saa 10 kamili jioni, uwanja KMC Complex, watu watakwenda kupepetana hapo. Lakini gazeti la Uelekeo Sport limeandika Yanga ya chagiza ushindi Jumamosi, kocha Miloud Hamdi akiitazama dabi yake ya kwanza, bila shaka amejiandaa kwelikweli, pasi na shaka kwenda kuwakabili Simba Sports Club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata pointi zote tatu na kuendeleza utamaduni wa Young Africans ambao umekuwa ni wa kupata pointi mbele ya Yanga katika michezo minne waliocheza mara ya mwisho. Lakini pia Azim Dewji, huyu mdhamini wa zamani wa Simba Sports Club amesema Simba inastahili ubingwa. Ikumbukwe moja ya tweet yake imetembea sana kwenye mitandao akisema inakuwaje refa anakuwa Arajiga, hakuna refa mwingine wa kuweza kuchezesha, mbona kama inadumaza hii. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo, watu wakisema tulieni, mambo yakienda namna hiyo. Kwa hiyo Azim Dewji naye anasema Simba inastahili ubingwa kwa jinsi anavyoiona. Je, inastahili ubingwa? Basi nenda kasome kwa kina zaidi. Lakini Azim anasema kila mtu anaijua timu inayostahili kuwa bingwa ni Simba, wakiwepo wapenzi hata wa Yanga, lakini mara kwa mara timu yetu imekuwa ikionewa, ingawa hawajui kufanya hivyo kwa Simba ni sawa na kuijenga Simba. Huyo ni Azim Dewji anasema timu yetu inaonewa, kwa hiyo mkifanya hivyo msitegemee mnatukomoa, bali mnatujenga. Lakini pia Arajiga kuzihukumu Simba na Yanga wakiweza kwenda hivyo. Ikumbuke 2021 Young Africans waliwahi kuandika barua ya wazi kwa bodi ya ligi kwamba inakuwaje refa Arajiga anakwenda kuchezesha mchezo wao wa tatu ambao ulikuwa ni wa fainali ya kombe la FA dhidi ya Simba Sports Club. Wakaweza kuweka malalamiko pale, lakini safari hii anasimama, na hii ni mara baada ya kuweza kuchezesha vizuri mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC ukatoka bila lawama, watu wakaishia kulaumiana wao kama wao na makocha wao, mambo yakaweza kwenda namna hiyo pasipokuwa na lawama yoyote. Hivyo bodi ya ligi ikasema kwa kuwa amechezesha vizuri na anachezesha mechi za kimataifa vizuri, basi tumpe na hii ya hukumu pia. Lakini pia Darasa amchana Master J, ni kipi? Nenda kasome kitu ambacho amemchana, na hii ni kutokana na Master J kuweza kuwasema wasanii wa Tanzania kuwa hawawezi kufanya live performance, lakini huko pia akimtaja Alikiba kwamba hawezi, hamwezi bieni kabisa kabisa, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Lakini gazeti la Uhuru limeandika Arajiga ndiye Pilato wa Simba na Yanga, akiwa ameshikilia kadi nyekundu mkononi, sijui ni mechi gani alikuwa anakwenda kumuonesha nani. Nenda kasome zaidi uweze kumfahamu kiundani zaidi refa Arajiga. Lakini Azam FC dhidi ya Prisons kazi ipo, ni kwa namna gani? Nenda kasome pia katika gazeti hili la Uhuru. Lakini pia LeBron James aweka rekodi NBA, ni ipi? Nenda kasome. Tottenham matumaini makubwa kwa Dibling, mchezaji wa Southampton huyu, Tottenham akiweza kuwa na matumaini makubwa kwelikweli. Lakini pia Sholo Mwamba aipa tano serikali, kwa namna gani? Nenda kasome pia. Saa 1:15 muda ambao Young Africans watakuwa uwanjani wakipepetana na Simba siku ya Jumamosi katika dabi ya Kariakoo. Lakini pia Arteta awapongeza wachezaji Arsenal, huyu ni kocha wa Arsenal akiweza kuwapongeza wachezaji wake mara baada ya ushindi mzito wa mabao 7-1, licha kutokuwa na kiwango kizuri kwenye Premier League, lakini kwenye UEFA wamekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, tutaendelea kujuzana mengi hapo baadaye. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zinajitokeza.